Lakini pia tutegemee nini? Yule mtu ambaye yupo chini kule, yule bibi yetu yule ambaye yuko chini yule ana mjukuu wake maskini na maisha ni magumu.
Yeah.
Maana ndo watu muhimu wa kuwalenga.
Kwanza nawashukuru EastAfricaRadio kwa kuendelea kuwa na vipindi hivi vya uelimishaji, kwa sababu hivi ndio vinavyosaidia kuleta mabadiliko kwenye jamii.
Yeah.
Lakini jambo kubwa ambalo ningependa kusema ni kwamba kwanza tufahamu ukweli kwamba biashara haramu pamoja na makosa mengine ni vitu ambavyo havikubaliki kwenye nchi yetu.
Yes.
Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaendelea kusimamia hilo. Biashara haramu ya binadamu, usafirishaji haramu wa binadamu haikubaliki, na jamii kutoka kijijini, mijini wajue kabisa kwamba madhara yanayotokana na biashara haramu ya usafirishaji wa binadamu kwa kweli ni makubwa sana kama tulivyoyazungumza. Sasa nini tufanye? Cha kwanza ambacho ni muhimu tukakifanya ni kuendelea kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa kwa vyombo vya dola tunapoona viashiria vya usafirishaji haramu wa binadamu. Wewe mtu amekuja kijijini, anaanza kukusanya tu watu, anaahidi naenda kuwatafutia kazi au mjui na nini.
Hamjui.
Lazima uweke mashaka na utoe taarifa kwenye mamlaka za serikali ya mtaa au vituo vya polisi. Siku hizi kuna polisi kata nchi nzima, nenda toa taarifa pale, wao watajua namna gani ya kuanza kufuatilia, na watakapogundua ataweka mtego wao kwa mujibu wa taratibu zao za kazi na ataweza kumkamata muhusika. Lakini sisi pia kama jamii, pamoja na kuwa na ujasiri wa kutoa taarifa, lazima tuwe na ujasiri pia wa kuelimishana. Unajua, mtu ambaye umepata nafasi ya kusikia hiki waelimishe wengine.
Yes. Kupata elimu. Kisa umesikia?
Viongozi wa dini mfano kwenye mihadhara misikitini au kwenye mahubiri makanisani, lazima tuwaambie watu wetu kwamba tunapotaka kwenda kufanya kazi tufuate utaratibu ili tuweze kufanya kazi ya mazingira ambayo ni salama. Lakini vile vile tuendelee kukemea sasa kupitia nafasi zetu mbalimbali. Serikali wao ni wadau watekelezaji na wanafahamu sheria hizi ambazo zimeshakuwepo. Ni kutoa wito tu kwamba kwa wale maafisa wanaohusika na usimamizi wa sheria, basi wafanye kazi kwa mujibu wa viapo vyao, kwa mujibu wa maadili ya kazi zao, ili kuondoa nafasi ya mambo kama rushwa kutokea katika utekelezaji wao wa majukumu. Kwa hiyo nashukuru pia kwa nafasi hii. Nafikiri hayo ni machache ambayo kama taifa tukiendelea kufanya basi itatusaidia kupiga hatua.
Ndio.
Na sio tu haya mambo ya usafirishaji haramu, unyanyasaji wa kijinsia.
Tunashukuru sana.